Well, you know the problem with democracy. I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter, first, of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't, frankly, convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government, that you have to select individual representatives. Now, either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy being given. So this is the kind of election we went through the other day, and we honestly believe we are independent, and we really ask the old countries at least to be democratic enough to have a free mind and to study the new experiments which are taking place in the rest of the world, and this experiment which is taking place in my
Amefanya uteuzi wa muda ambapo amemchagua waziri wa mambo ya nje Marco Rubio. Marco Rubio huyu ni waziri wa mambo ya nje, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la misaada la Marekani katika nchi za Afrika ambazo zinasimamia miradi mbalimbali katika siku hii ya leo, ambapo taarifa zimetufikia si muda mrefu sana. Marco Rubio ambaye amefanya ziara Panama, El Salvador na nchi nyingi sana katika ukanda huu katika bara ya Marekani ya kati na kusini, na sasa hivi ndiye yeye analisimamia shirika hili linalotoa misaada mingi ya mabilioni ya pesa katika bara la Afrika. Kwa hiyo basi, kwa wasikilizaji wetu mnatufuatilia American Swahili News na Swahili Villa Online TV, kipindi hiki maalum kabisa cha Breaking News ambacho kinatayarishwa na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, Abdul Shatri katika studio zetu ndo anayetutayarishia, na kama mnavyoona katika bana letu hapo tunapotembea chini linaonyesha kabisa sababu zilizofanya kwa rais wa Marekani sasa hivi kufanya uteuzi huu wa muda wa Marco Rubio kulisimamia shirika hili lijulikanalo kama USAID, ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sana kutoa mabilioni na mabilioni ya misaada katika nchi za Afrika. Abdul Shatri, peace.